Mkristo yoyote mwenye matokeo ni Mkristo ambaye haishii tu kujifunza na kuandika, ila ni yule ambaye alifanyia kazi neno la Mungu. Kama unataka kuona matokeo halisi kwenye maisha yako, ni lazima uwe ya mtu ambaye unafanyia kazi kile ambacho unafundishwa kanisani. Kwa mfano, kama umefundishwa kuomba kuna faida, hautaona faida ya maombi mpaka utakapoomba. Kama umefundishwa kutoa fungu la kumi kuna faida, hautaona faida ya kutoa fungu la kumi mpaka umeomba. Kwa hiyo ukitaka kuona matokeo halisi kwenye maisha yako, ukitaka kuona namna ambavyo Mungu anasaidia kwenye maisha yako, ingiza haya mafundisho kwenye matendo. Nenda kafanye, nenda katende. Kwa kutenda kwako utaona vile neno linavyofanya kazi. Tunao Wakristo wengi ambao wamefundishwa neno la Mungu, limekaa kwenye akili zao, wameandika kwenye diary nyingi zimejaa, lakini hawana matokeo yoyote. Kwa nini hawana matokeo yoyote? Kwa sababu wao walichojifunza, wanachoamini, akifundishwa kanisani akiandika inatosha, hahitaji kufanyia kazi chochote, na hii imemfanya amekwama, yuko hapo hapo miaka nenda miaka rudi. Lakini nataka nikwambie jambo, kama kweli unataka kuona matokeo halisi kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze kufanyia kazi kile ambacho unafundishwa na Mungu. Mungu anao watu wengi sana duniani, wengi mno, wengi. Wewe sio wa kwanza wala mimi sio wa kwanza. Anao watu wengi, na hao watu wengi ambao Mungu anao, kuna ambao anajua kabisa hawa hawawezi kwenda mbinguni, lakini duniani hapa watalitumia na watanufaika. Kuna watu ambao wanajua kumtumia Mungu vizuri sana, lakini kuna Wakristo wengi ambao hata kumtumia Mungu wao hawajui. Kwa hiyo maisha yao yako gizani, kwa kuwa jinsi ya kumtumia Mungu wao hawajui. Imagine una Mungu Baba ambaye kwako ni Baba na unamwamini na ni Baba kweli, lakini kuna mapito unapita, mataifa anakucheka, hali ya kuwa Mungu ni Baba kwako, lakini kuna mapito unapitia, mataifa anasema hivi, kama baba yake ni Mungu ambaye tunamjua sisi na uwezo wa Mungu tunaujua, asingepaswa kupitia haya. Na watu wanamtukana Mungu wako sio kwa sababu Mungu wako hatendi, no, Mungu anatenda, lakini namna ya kumuingiza Mungu wako kazini haujui, na hata kama ukifundishwa huwa haufanyi. Hauwezi kujua kama chakula ni kitamu kama hujakila. Hauwezi kujua kama haya maji ni ya moto kama hujayagusa. Sasa hauwezi kujua Mungu ana uwezo kiasi gani kama hujawahi kumtumia mahali popote. Na kumtumia Mungu sio kuomba, Bwana kuomba ushuke utende. Utaomba ukimaliza ukilala, hawezi kushuka katenda chochote. Mungu ana namna yake ya kujidhihirisha kwenye maisha yetu, na njia mojawapo ya Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu ni kumuingiza Mungu kazini. Unamuingizaje Mungu kazini? Anzisha ile biashara ambayo unajua bila Mungu ile haliendi. Hapo ndio utaona mkono wa Mungu kwenye ile biashara. Jiingize kwenye maproject makubwa ambayo unahitaji msaada wa Mungu. Jiingize. Amua tu kwamba mimi sasa natafuta mtaji, kama ni kukopa na kopa, nafungua biashara. Basi uone msaada wa Mungu atakapokujilia hapo, unasema ya kweli Mungu anasaidia. Hakuna namna yoyote tutadhihirisha Mungu wetu kwa mataifa kama hatujamuingiza kwenye matendo makubwa. Narudia tena, ili Mungu ajidhihirishe kwetu, tuone kwamba ni Mungu afanyaye na tuione nguvu yake halisi, ni lazima tumchukue Mungu kama alivyo, tumuingize kwenye majukumu. Na kuna vitu ambavyo Wakristo wengi hawajui na hivi havifundishwi makanisani. Leo hii utakuta watumishi wa Mungu wanafundisha watu kwamba okoka ili Mungu akusaidie biashara yako, okoka ili Mungu akusaidie ndoa yako, okoka ili Mungu afanye kila kile. Naomba nikwambie jambo, ukiokoka ili Mungu akusaidie kwenye biashara yako, ukiokoka ili Mungu akusaidie kwenye ndoa yako, ukiokoka ili Mungu awe na wewe kwenye mambo yako, hawezi kuja Mungu kufanya wala hata kuja kufanya hata siku moja. Na ndio maana kuna walokole wengi wana Mungu wameokoka, lakini maskini wa kutosha, ni maskini wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu waliaminishwa kwamba ukiokoka mambo yanakuwa bie, ukiokoka biashara zinaenda vizuri. Lakini mbona ni walokole na biashara haziendi vizuri? Hivi kwa akili zetu za kawaida wanafikiri Mungu anaweza akatoka kwenye kiti chake cha enzi akaja kwenye biashara yako. Inaweza ikawa ni labda unauza mkaa, labda unauza kuni, labda unauza nguo. Mungu atoke mbinguni na nguvu yake aje sasa kwenye biashara asaidie watu waliowaomba waje wanunue. Yaani watu ambao ndio wamewaomba Kuna mwanangu amefungua duka sehemu fulani, nunueni hapo. Sio kweli. Na kama tunamwamini Mungu kwa sababu ya kutegemea kupata chochote kutoka kwake, Mungu wetu huyu tuliyemwamini sio Mungu halisi. Kuna namna ya kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yetu ambayo ukiifahamu hii namna itakusaidia. Kuna namna ya kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yetu kila siku. Kama tumemwamini Mungu na tukihubiri nguvu yake kwamba nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuinua kiuchumi, nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukufanya ukaenda mbali. Kama tukiingiza hiyo idea kwenye masikio ya watu wakaamini, alafu wakamwamini Mungu, alafu biashara zao zisiende, hao watu watakuwa na mashaka na Mungu. Kosa sio wale watu, ni sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tumewaaminisha watu kwamba tunamwamini Mungu na tunamfuata Mungu kwa sababu anasaidia biashara zetu, kwa sababu anasaidia ndoa zetu, kwa sababu anatenda kazi kwenye mambo yetu ya kila siku. Kuna watu wana Mungu na wana mafanikio makubwa, hao wenyewe. Ni level ya kitoto sana kumwambia Mungu au kumfundisha mtu kwamba ili biashara yako iende vizuri, mwamini Mungu. Hiyo ni level ya kitoto sana. Kumwambia Mungu ili ndoa yako ikae vizuri, mwamini Mungu. Ni level ya kitoto sana. Maanake umempima Mungu kwenye msaada wa kwenye ndoa yako kwamba Mungu ndiye anayetoshea kusaidia ndoa yako na ukubwa wake wote. Kama tumeamua kumpenda Yesu, kama tumeamua kumpenda Mungu, tumpende kwa sababu tunajua hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa chini ya jua zaidi yake. Hiyo ndio iwe sababu yetu ya ndani kwamba tunampenda Mungu hata kama hajafanya biashara zetu vizuri, hata kama ndoa zetu hazikaa vizuri, tumemwamini Mungu, tumempenda Mungu, tumemfuata Mungu kwa sababu tunajua bila yeye hakuna maisha. Kama tunafundisha watu kumwamini Mungu, isiwe kwa sababu tunataka biashara zao zisaidike. Kama tumeamua kumfuata Mungu, isiwe kwa sababu tunataka yeye awe Bwana na Mwokozi kwenye ndoa zetu, awe Bwana na Mwokozi kwenye biashara zetu. Hapana, anatakiwa awe Bwana na Mwokozi kwetu sisi wenyewe. Nitauliza jambo, baba yako asipokununulia nguo mpya anabadilika au baba? Mahusiano yake na baba yanavunjika asipofanya chochote? Hapana. Kufanya ni wajibu wake kwako, ni wajibu wake, lakini habadiliki kwa baba kwa sababu hajafanya. Kwa hiyo tukiwa tunahubiri injili hii kwa watu na tunawaambia Mungu aliye naye ana uwezo wa kuinua kwenye biashara zako, haya ni mafundisho ya kitoto sana. Tukiwaambia watu Mungu aliye naye ana uwezo wa kuiweka ndoa yako sawa sawa, bado ni mafundisho ya kitoto. Kuna watu hawana Mungu na ndoa zao ziko vizuri. Mungu kwetu ana umuhimu gani kama watoto wake? Mungu kwetu anakuwa na umuhimu kwa sababu kwake yeye tunao uzima wetu, kwake yeye tunao maisha yetu, kwake yeye tunacho kila kitu cha kwetu, kwake yeye tunacho kila kitu cha kwetu. Kwa hiyo kama ndoa inaenda vizuri, isiende vizuri kwa sababu wewe umemfuata Mungu. Acha kupika, nenda kaombe. Acha kumheshimu mumeo, nenda kaombe kanisani. Alafu mwambie Mungu, naomba ndoa yangu ikae vizuri. Alafu hujapika, hujafua, hujamfanyia mume wako majukumu yako vizuri kwake. Alafu njoo tu kuomba kuanzia asubuhi, kaa tu kwa jina la Yesu, ndoa yangu ee Bwana ikae vizuri. Mume wangu Bwana anipende, anione mimi bora kuliko mtu yoyote. Rudi nyumbani saa 2 usiku, akirudi asikukute. Alafu wewe njoo tu muombe tu. Namleta mume wangu ee Bwana, msaidie Bwana kwa biashara zake. Akirudi nyumbani njaa inauma, hujapika. Lakini wewe omba tu vizuri, usifanye dhambi yoyote. Tuone kama utaachika asubuhi na mapema. Kwa nini? Kwa sababu kuna wajibu wako wewe kwa mumeo, alafu kuna wajibu wa Mungu kwako wewe. Usimpe Mungu wajibu ambao ni wa kwako. Swala la ndoa kwa vizuri linakutegemea wewe na majukumu yako kwa mumeo. Swala la biashara kwenda vizuri na kutegemea wewe na ufahamu wako juu ya biashara, namna ambavyo una akili za kibiashara. Kazi ya Mungu ni kukusaidia wewe. Wewe ndio ukafanya biashara yako vizuri, sio Mungu atafanya biashara yako vizuri. Mungu anadili na wewe, wewe unaosheka, akili yako inakuwa na akili za kimungu, alafu wewe unaenda kufanya biashara yako inakaa vizuri. Hakuna siku Mungu atakuja atakaa dukani kwako akaseme niko hapa leo mwanangu kusaidia wateja leo watakuja. Never, haiwezi kutokea. Tumefundisha watu mafundisho ambayo sio mazuri. Tumewaaminisha watu kila tulipopata nafasi. Tumeambia watu Mungu uliye naye ana uwezo wa kuinua biashara yako. Mungu uliye naye ana uwezo wa kubariki.
Ukapata mchumba, ukaolewa, ukapata watoto na kila kitu. Kuna mtu ni mataifa hana Mungu huyo, lakini hivyo vitu anavifanya fresh. Huyo hataokoka kwa sababu kama naokoka ile biashara ni vizuri, yangu tangi yako inaenda vizuri. Kwa hiyo Mungu ana muhimu tena kwangu. Kama naokoka ile ndoa yangu iko vizuri, yangu tangi yako iko vizuri. Kwa hiyo siwezi kuokoka kwa sababu ili ndoa iende vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kabla ya kuokoka ndoa yangu imekuwa ikienda vizuri tu bila shida yoyote. Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe kutembea na Mungu, lakini kutembea na Mungu huku kusiwe sawa sawa na kule ambako unaambiwa na watu kwamba ili biashara yako iende vizuri, sali sana. Hizo ni hatua za kitoto. Na ukumbuke mambo ya rohoni yanaongezeka. Kuna mafundisho nikufundisha ukiwa mdogo, na unapozidi kukua nazidi kupandisha viwango vingine. Kwa hiyo utashangaa na yeye kukuambia ili Mungu akusaidie upenye ufike mbali ni lazima ufanye kile kile. Kama nikufundisha hivi na leo nikikwambia hivi Mungu atakusaidia kwenye hilo, usishangae. Maana yake nilikufundisha kwenye level yako ya utoto. Ulipokuwa la kwanza uliambiwa ya pili, la tatu uliambiwaje? Haiwezekani, si ndio? Mlipokuwa watu wazima ikawezekana, si ndio? Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo kwa umri wako leo tutakufundisha kwamba haya ndiyo mafundisho sahihi kwa umri wako. Lakini unapozidi kuongezeka rohoni, unapozidi kukua kwenye level za kiroho, tunakubadilishia mafundisho kupeleka kwenye hatua nyingine. Amen. Amen. Mtoto mdogo kabla hajaimarika vizuri anakuwa chini ya uangalizi fulani, lakini akiongezeka kidogo, mama yake hana wasiwasi naye tena, anajua kwa umri wake, anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. The same na wewe kwenye mambo ya rohoni, ukiwa mdogo tunakufundisha mafundisho ya kitoto ili ukue. Ukishafika level fulani, tunakubadilishia mafundisho. Kwa nini tunakubadilishia mafundisho? Kwa sababu haya ambayo tunakufundisha ukiwa mtoto tayari umeshavuka. Ndio maana leo nakwambia hivi, umuhimu wa Mungu haupo kwenye kusaidia ndoa yako. Umuhimu wa Mungu haupo kwenye kusaidia biashara yako. Umuhimu wa Mungu haupo kwenye kusaidia maisha yako vizuri. Umuhimu wa Mungu ni kusaidia wewe uimarike vizuri. Ukishaimarika, biashara yako utaifanya vizuri. Ukishaimarika, ndoa yako utaifanya vizuri. Ukishaimarika, chochote kinachokuzunguka utakifanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeimarika tayari. Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana sana. Uwezo wake hauchunguziki. Maarifa yake sio ya kawaida. Ametoa ahadi zake kwenye neno lake, humu zipo. Kinachofanya sisi tunashindwa kutembea naye kwenye viwango vikubwa ni kwa sababu hatuzijui haki zetu, lakini pia hatuzijui kanuni zake. Mungu hafanyi kazi kwa sababu tunaomba. Kuna watu wanaweza kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, akianza ni ta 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 ta, ataomba kila lugha, lakini baadaye ukimfuatilia bado maisha ni magumu kwake. Kwa nini? Kwa sababu ameomba lakini kanuni hazijui. Sasa Mungu hafanyi tu kazi kwa sababu umeenda mbele zake ukaomba. Mungu hafanyi tu kazi kwa sababu umesoma neno lake na ahadi zake ukazisikia. Mungu anafanya kazi kwa kuwa una ufahamu fulani, na ule ufahamu ulionao kuhusu Mungu, huo ndio unaokusaidia wewe utembee na Mungu kwa kiwango gani. Kwa hiyo sasa, kwa lugha nyepesi naanzia hapo kwamba hivi, ili Mungu utembee naye kwenye maisha yako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, hata kuja Mungu kwenye ndoa akusaidie, hata kuja kwenye biashara yako kwamba mwanangu leo niko hapa sasa leo genge lako utauza, kama ni saluni utasuka watu, kama ni biashara utauza vizuri. No, Mungu ili akusaidie anaangalia kiwango cha maarifa ulichonacho, kiwango cha ufahamu ulichonacho kwake, hicho ndio kinachokusaidia wewe. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie anafanyaje? Anataka kujua una ufahamu gani kumhusu yeye, una uelewa gani kumhusu wewe yeye. Kwa lugha nyepesi tunasema hivi, revelation, ufunuo ulio nao kuhusu Mungu ndio unakusaidia wewe. Una ufunuo gani kuhusu Mungu? Mungu anakuja kwako kwa kiwango cha ufunuo ulichonacho. Kama ni hesabu unaifaulu kwa sababu umeielewa kwa kiwango hicho. Kwa ukiwa na A ya hesabu, maana yake ufahamu kwenye hesabu ni wa A. Ukiwa na B ya hesabu, ufahamu wako kwenye hesabu ni wa B. Ndio maana. Kwa hiyo na msaada wa Mungu kwako unapimwa na maarifa ya kimungu ulionayo.
Na msaada wa Mungu kwako unapimwa na ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Kwa hiyo ni kiwango tu cha ufunuo ulichonacho kuhusu Mungu ndio kitakachosaidia wewe kwenye maisha yako. Hauna ufahamu wowote, hauna ufunuo wowote, usitegemee msaada wa Mungu popote, usitegemee. Ufunuo ni nini? Vile unavyomuelewa Mungu wewe, hiyo ndio inaitwa ufunuo. Kwa mfano, kuna mtu anasema hivi, mimi siwezi kumeza kidonge. Yaani amekuwa kiwango ambacho anaamini Mungu anao uwezo kumponya bila kidonge. Sasa yeye huyu usilinganishe naye, mkiumba wote wawili usimwige. Yeye ameshakuwa, na kukua sio kwamba tu ametamka hapa nje, amekuwa tokea ndani, anayo maarifa, anayo ufunuo, anacho kitu kwenye akili yake kinachomhakikishia kwamba wewe haumwi. Mungu yuko ndani yako, hautaumwa. Kwa hiyo ukimwiga huyo mtu umepotea. Kwa sababu gani? Yeye kuna kitu anacho, kuna ufunuo fulani anao. Kwa hiyo kama ndoa zetu zikipona kwa msaada wa Mungu, sio kwa sababu Mungu atashuka, ila ndoa zetu zitapona kwa msaada wa Mungu kwa kiwango cha ufunuo tulichonacho kuhusu Mungu kwenye ndoa zetu. Haleluya. Nashangaa jambo hili. Mungu amesema hivi, usijisumbue kwa jambo